Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, sasa hivi ni takriban wiki mbili tangu kuonekana kwa kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Kwani yuko wapi? Na mbona hata hajaweza kujitokeza katika mkutano wa ODM ambao unafanyika kule jijini Mombasa? Hali yake ya afya iko sawa na amekimya kwa sababu gani? Kabla siendelea kuwafahamisha kwa kinywa watazamaji wangu kuhusiana na kimya cha party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kimya cha party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga kinazidi kuleta maswali mengi miongoni mwa Wakenya. Na ni kwa nini amekuwa kimya huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa ndani ya ODM, na pia kuna mkutano mkubwa ambao ungekuwa ni vyema ungeongozwa na party leader Oburu Odinga kule jijini Mombasa. Bado hajaweza kujitokeza, na kwa hivyo wananchi wamekuwa wakijiuliza, je, kweli Oburu Odinga yuko sawa mahali popote alipo? Kwa sababu kuna kipindi aliwahi kusafiri kuelekea nchi za nje akapokea matibabu kimya kimya na akaweza kurudi. Sasa hatujui kama bado yuko kule ughaibuni kupokea matibabu ama yuko hapa nchini Kenya anapokea matibabu ama yuko tu kimya kwa sababu ya kupumzisha mwili wake. Unajua pia miaka imeenda na sometimes anastahili kuchukua mapumziko ya siku kadhaa kabla hajaingia tena kwenye ulingo wa kisiasa, kwa sababu watazamaji wangu, mnajua vyema hizi siasa za ODM kwa kweli zinachosha, zinahitaji kiongozi ambaye ako na nguvu, zinahitaji kiongozi pia aweze kupumzika akifanya baadhi ya mikutano za kisiasa. Sasa watazamaji wangu, hizo habari nitazidi kuzifuatilia tujue party leader Oburu Odinga yuko wapi, na kuna habari zingine mtazamaji wangu ambazo tulizipata hapo jana kutoka kwa dada yake former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akizungumzia kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Mpaka siku ya leo watazamaji wangu, watu wengi hawaamini ya kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kilikuwa cha kawaida, licha na kuwa wengi wanajua kwamba aliaga dunia akiendelea kupokea matibabu kule nchini India, lakini bado wananchi wanazidi kujiuliza maswali mengi mpaka siku ya leo, mbona huu mwili wa Raila Amolo Odinga haujawahi kufanyiwa postmortem? Sasa hapo jana watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao Ruth Odinga aliuchapisha na akasema kwamba atakuwa anakuja na habari zaidi, hatoendelea kunyamaza. Kwani nini ambacho anakijua? Kwanza kabisa nataka nikusomee ujumbe vile ambavyo aliuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Alisema ya kwamba those who rudishad Raila ni wengi. Today I saw them in their true colors. I will respond very soon. Be sure sitanyamaza Mbadi. Na akamtaja mmoja ya viongozi wa ODM ambaye ni waziri sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, John Mbadi. Anasema kwamba hatonyamaza, kwani nini ambacho anakijua? Na huu ujumbe tu ameuchapisha akisema ya kwamba wale ambao walimsafirisha baba Raila Amolo Odinga na kumpeleka kule Bondo ni wengi. Hii ina maana ya kwamba huenda kwa njia moja ama nyingine hiki kifo cha Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, hakikuwa cha kawaida, lakini sisi hatujui, ila tu familia wa karibu na wale marafiki zake ndio wanaweza kujua kile ambacho kiliweza kuendelea. Sisi wa Kenya tumekuwa tu tunadhania ya kwamba kifo chake kilikuwa cha kawaida kama tu vile ambavyo umri wake ulikuwa umesonga na alikuwa na matatizo ya kiafya. Sasa watazamaji wangu, nataka nikupatie fursa nikupeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Mombasa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi wakati wanafanya mkutano wao bila Oburu Odinga. Kwani Oburu Odinga wako wapi na ni mageuzi gani ambayo wameyafanya? Party leader hayupo, kimya kinazidi kutanda, wako na ujumbe gani kwa wananchi? Kabla sijawekea hii video kutoka kule Mombasa, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Relevant government agencies on the issue of data whose prices remain excessively high, hindering access to online government services, including information, education, procurement, and MSMEs opportunities. 9, that the party engages the state to fully release political party funds to political parties To fund the activities of all political parties, including ODM, as part of our belief in funding democracy and progressive politics as part of the ODM belief. It's a repeat. 10, we task the party to engage state to fast-track the implementation of the compensation of victims of police brutality as endorsed in the national budget and consider extending it to periods beyond the provisions of current legislation. 11, we task the party to activate ODM chapters in all universities and colleges across the country and ensure closer links with other progressive youth organizations, supporting their sectoral work and working together with them in pursuit of a better life for all students. We task the party to engage and empower its grassroots networks to spearhead registration of persons and voters across the country with appropriate funding from the headquarters. 13, actions to be reported back to the Central Committee of the party in a month's time from the date of the commencement of the engagements. Lastly, we are committed to making ODM bigger, greater, and likable to all and sundry. We are a big movement whose ideals and aspirations as envisaged by our forefathers, including our founding party leader, His Excellency Raila Amolo Odinga. May his soul rest in eternal peace. And those who have since rested will continue to guide us today, tomorrow, and in future.
Na mtazamaji, ODM inaendelea ku make more demands kwa William Samoei Ruto. Unaona sasa hivi wanasema ya kwamba kuna pesa ama kiwango fulani cha pesa ambacho wanakidai serikali, mabilioni ya pesa wanataka kulipwa hizo pesa, ndiposa sasa wafikirie vile ambavyo wataendelea kufanya mazungumzo na William Samoei Ruto. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye hajakuwa na haya mazoea ya kukaa kimya kwa siku mingi hivi, kwa sababu mara ya mwisho natumai kuonekana ni wakati walikuwa kule State House, wakati walikuwa wameenda kuzungumzia kuhusiana na vile ambavyo wataendelea kuimarisha broad based government na kufanya coalition kabla ya mwaka wa 2027. Sasa hatujui kimya chake, je, ameenda mapumziko tu ya kawaida ama anaendelea kupokea matibabu? Watazamaji, msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha, lakini kwanza niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na kimya cha party leader Oburu Odinga. Mnaona kweli kimya chake ni cha mapumziko tu ama huenda anaendelea kupokea matibabu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.